Vijana viva! Kwa majina naitwa Ibrahim Saidi Hassan, mwenyekiti wa vijana kata Makurumla. Leo tarehe 25 mwezi wa 6 tupo katika ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Sisi kama vijana tunamhakikishia mwenyekiti ndani ya kata yetu ya Makurumla tutatoa support kwa viongozi wa juu ya ngazi ya chama pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutamwahidi sisi kama vijana tuko pamoja naye, tutamsapoti, tutamlinda, na katika hoja zote ambazo wapinzani wanataka wazibue kuhusiana na rais wetu wa Chama cha Mapinduzi, basi sisi tutajibu kama mmoja wa vijana. Viva vijana, viva!
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Rogathe Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa. Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, Huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Rogathe Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay. Ubungo yetu, Ubungo ya Kishashu, Ubungo ya Msunga, Ubungo ya Shosho, Ubungo yetu ya Dr. Samia, Ubungo yetu, Ubungo yetu, Ubungo yetu ya maendeleo, yeah. Ubungo yetu, elimu bure msingi sekondari, huduma za afya. Ubungo yetu imetoka mbali na sasa Ubungo, viongozi wetu wanachapa kazi usiku na mchana, na sasa.
Chama cha Mapinduzi CCM namba 1. Watu wote wanajua CCM namba. Haya, watu wote wanaelewa CCM namba. Jama wembe wembe kupita ule usi jama wembe wembe kupita ule usi. Nasema wembe wembe kupita ule usi. Wembe CCM. Haya, Chama cha Mapinduzi, CCM namba. Watu wote wanajua. Jamani, watu wote wanaelewa. Chama wembe, wembe kupita ule. Wembe, wembe. Wembe kupita ule ushindi. Nasema wembe. Wembe kupita ule ushindi. CCM oye!
Kubwa sana shina namba 5 leo, baada ya kumpokea mgeni wenu maalum ambaye ni katibu wa siasa na uenezi wilaya yenu ya Ubungo, mimi ninayeongea nanyi saa hizi, kwa wakati huu tumepokea mgeni mkubwa mwenye msafara huu wa sekretarieti na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, na si mwingine ni mzee wetu, baba yetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, Comrade Rogathe Elias mwana wa Mbowe, mzee wa Shosho. Shosho oye! Mzee Mbowe oye! Lakini sambamba naye mwenyekiti wetu ameambatana na mwenyeji wake, mkurugenzi wetu, kwa maana ya katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Makurumla, Sheikh Omar. Bwana wewe salimie.
CCM oye! Mianzini oye! Salma oye! Aule oye!
Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, mimi hapa ni mwenyeji sasa. Hapa ndiyo Mianzini, Mianzini ambayo imetimia na kazi inaendelea. Mianzini hapa, mwenyekiti wa shina umemuona dada yetu Salma huyo hapo, lakini kamati yake iko imeketi pale na wanachama wake ndio hao waliozunguka. Kwa mapenzi na mapendo na bashasha walizonazo tawi la Mianzini, waliovaa sare hawa mbele yako wote ni wajumbe wa sekretarieti na kamati ya siasa. Lakini wao wanaongozwa na semaji la Chama cha Mapinduzi pia, kwa maana ya mwenezi wa tawi hili ametoka kidogo, lakini wanaye mratibu wa shughuli zote za chama kwenye tawi hili dada yetu Aisha. Sambamba naye wanaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi hili mzee wetu Aule. Mwenyekiti, itoshe tu kukueleza kwamba kwa maelekezo ya kamati ya siasa unayoiongoza wewe, mimi ulinipangia kituo hichi na sasa nipo nimefanya kazi tayari hapa kwenye hili shina. Hili shina limenyooka sana na jipigieni makofi mengi sana. Hawa watu wako tayari kwa mapambano, ndugu mwenyekiti, wamejipanga, wako tayari kupokea maelekezo ya wilaya na nimeshawapa, lakini wamejipanga kisawasawa kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani na wamenithibitishia na kunihakikishia kwamba mwakani Chama cha Mapinduzi kinaenda kushika dola. Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, naomba kwa heshima kubwa sasa na taadhima nikukaribishe wewe ili useme na hawa wana shina namba 5 tawi la Mianzini. Hawa wanakupenda sana, walikupenda mwanzo kabla hujachaguliwa, wakakuombea dua, wakaenda kukuchagua, na leo walivyokuona wameongeza bashasha zaidi. Piga makofi mengi sana kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijazungumza, mimi wajumbe wa mashina nawapenda sana. Nataka nimpe dakika moja au mbili aongee nisikie sauti yake ilivyo nzuri.
Mwenyekiti wa Okay.
Mwenyekiti wa shina, Balozi Nyororo, nisikie.
Lete sauti nyororo hiyo ya Da Salma ile. Lete Mzanzibari.
CCM oye!
Oye.
Naitwa Salma Abdrahmani, mwenyekiti wa
Piga neno kidogo.
CCM oye! Naitwa Salma Abdrahmani, mwenyekiti wa shina namba 5 Mshikamano. Mwenyekiti wa shina namba 5. Tunashukuru leo kutujia kwa ugeni huu katika shina langu. Pia ninashukuru sana kwa sababu hatukutegemea. Hata wanachama wangu hawapo, pia nilivyowaambia kuna mgeni anakuja, nao pia walitaka kukuona, uongee nao, watoe malalamiko yao kwenye malalamiko, uwasikilize, la kuwasaidia uwasaidie. CCM oye!
CCM oye!
Oye!
Mwenyekiti safi.
Safi.
Mwenyekiti wa shina safi.
Safi.
Mwenezi ya safi.
Safi.
Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mzee wa Shosho oye!
Oye!
Nawashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisema sisi kipindi chetu tutakuwa karibu na wanachama na viongozi wao wa mashina ambao ndio wajumbe, ambao ndio mabalozi. Tunataka mabalozi sisi iwe sehemu ya uongozi wetu sisi ngazi ya wilaya. Wanachama tunawapata kupitia kwa balozi wa shina. Mimi mwenyekiti wa chama wilaya, wanachama hawa wasingewajua bila huyu mwenyekiti wa shina. Kwa hiyo nampongeza sana kuwa na wanachama wengi sana sana. Wanachama na nawaomba muendelee kuwa na moyo mzuri, kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani, kinajali wanyonge, pamoja na mambo mengine mnayosikia yanazungumza redioni, mitandaoni, watu wanazungumza. Hayo ni maneno tu, lakini ukweli ni kwamba sababu hasa ya maneno hayo, kwenye maneno hakukosi maneno, hakukosi majungu. Mama Samia anafanya yote kwa ajili ya mwananchi wa kawaida. Na niwaambieni ukweli, unasikia wanaosema inawezekana waliguswa mahali ndio maana anapiga kelele. Kama angeguswa ungekaa kimya. Uongo kweli? Kwa hiyo wanapopita wanazungumza tu. Hata kwenye kanga imeandikwa. Remi alikuwa na gari yake bovu, imeandikwa babaka analo. Si imeandikwa pale nyuma kule. Lakini ujumbe ule amekupa ujumbe kwa maana kwamba jitahidi na wewe kama la kwake. Si ndio maana yake? Tunataka Mheshimiwa Rais afanye kazi, asiangalie miluzi mingi. Akisikia miluzi mingi inapoteza mbwa. Kwa hiyo wanachama wa shina hili namba 5 ni wanaopongeza sana kwa umoja wenu, kwa wingi wenu. Tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, kuelewana vizuri kwenye majukumu yetu ya kila siku, kusimamia viongozi wa serikali, wajumbe wa mitaa na wenyekiti wake, kwa sababu uchaguzi unaokuja kushikutwa bila kushirikiana na viongozi kuonyesha mshikamano na upendo, hatutatoboa. Lakini tutatoboa kama tutakuwa kama wamoja. Mjumbe akisema na wanachama wake wakiwa pamoja, mambo yanaenda. Uongo kweli? Nimeona kazi zinafanyika huko, nimepita diwani na mwenyekiti wanafanya kazi nzuri. Naona barabara zinachongwa na mambo mengine yanaendelea. Naona mfereji ule huu hapa umezibuliwa, ilikuwa ni kero kwa mafuriko, mambo yanaenda. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Kwa hiyo mambo mengine mimi kupita kuwasalimia hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu bila viongozi wa matawi walionipigia kura singesimama hapa. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa nguvu zote kwamba walihakikisha kwamba mzee wa Shosho anapita kwa kishindo, na kweli nilipita kura za kwa kishindo. Kwa hiyo nikasema nipite pia niwasalimie kwa kuwashukuru kwamba mimi ndio Rogathe Elias Mbowe, mzee wa Shosho, ndio mwenyekiti.
Shosho oye!
Oye!
Wengi mlikuwa mnanisikia tu kwenye redio, kwenye picha, lakini nimekuja mwenyewe mnione vizuri. Uongo kweli? Natosha sitoshi?
Unatosha.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo sawa. Asante sana.
Piga makofi mengi.
Nina mwenyekiti, tuna imani na mwenyekiti. Mwenyekiti kweli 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 kweli, mwenyekiti kweli jamaa.
Asante, asante, asante. CCM oye! CCM oye! Mambo kama haya yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi tu. Yaani huwezi kwenda kwenye vyama vingine ukakutana na haya. Chama cha Mapinduzi kinafanya mikutano yake kwenye mashina. Halafu kesho tunashinda, mtu anaenda sehemu, oh, tumeibiwa kura. Inahusu? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekuja kwenye shina namba 5. Yaani asubiri Chongolo katibu mkuu aje, yeye kwanza anashuka ili katibu mkuu atakavyokuja anakuta mambo yako bambam. Jipigieni makofi mengi sana. Na baada ya kusema hayo, mwenyekiti wetu ilikuwa wasalimu tu, ameshawasabai, anaendelea kwenye mashina mengine kwa kuwa leo anashinda Makurumla, na yeye amesema ni Mkristo, ana mke mmoja, anatamani sana awe Muislamu. Kama mashehe wapo msilimisheni CCM oye, ili aongeze jiko. Haya.